Maandalizi ya mazishi ya Mwai Kibaki yanaendelea. Tayari wanajeshi wamefika katika eneo hilo kwa maandalizi ya mazishi hayo yatakayofanyika siku ya Jumamosi. Kutoka Othaya tunaungana na mwandishi wetu Stephen Letoo ili aweze kutupasha ni matayarisho gani ambayo yamefanyika hadi sasa katika eneo la Othaya. Letoo.
Naam, Swale, maandalizi ambayo yameweza kufanyika hadi kufikia sasa ni kwamba sehemu ambayo watakaa waombolezaji hapa katika uwanja wa Approved ndiko sasa tunaona kwamba imekuwa ni kama shughuli za nyuki, manake vijana wametapakaa kila mahali kuhakikisha kwamba hema hii imewekwa sawasawa, na kisha baadaye walinda usalama ama vikosi vya usalama vitafika hapa na pia ya majeshi kuhakikisha kwamba hema hii ni salama kwa wale wote ambao watafika katika ama kwa minajili ya maombolezi ya Rais mstaafu hayati Mzee Emilio Mwai Kibaki. Kwa hivyo hivyo ndivyo hali ilivyo katika uwanja huu, ukitizama kwamba ni wameweka hema kubwa kabisa ambayo itahakikisha kwamba imekuwa nafasi tosha ya maelfu ya waombolezaji ambao si tu kutoka eneo hili la Othaya bali pia kutoka kote nchini watakaoweza kufika hapa katika eneo bunge la Othaya kumpa heshima zake za mwisho Mwai Kibaki. Si hapa tu Swale, manake hata nyumbani kwake mle katika eneo la Kanyange ambaye ni mita chache kutoka hapa, maandalizi yameshika kasi, manake pia mle ndani hema inaendelea kuwekwa ambako ni viongozi wataruhusiwa kuketi pale na waombolezaji mashuhuri kutoka nchi mbalimbali ambao pia wanatarajiwa kufika hapa katika eneo bunge la Othaya. Na pia tuarifiwa kwamba ni wageni 500 tu ndio watakaoruhusiwa kuingia mle ndani kwa safari ya mwisho ya miaka 91 ya mzee Emilio Mwai Kibaki. Na hapa bado tunasubiri kupata kutoka kwa waratiba wa shughuli hii nzima kuhakikisha kwamba ni watu wangapi watatoshea eneo hili na ni wangapi wataruhusiwa kuingia, na iwapo kutakuwa na nafasi mbadala kwa wananchi ambao watafika kufuatilia yale yote ambayo yatakuwa yakiendelea hapa. Barabara zimewezwa kuweka, kuna barabara mpya ambazo zinawekwa lami zinazofika hapa ili kuhakikisha kwamba mandhari ni safi na wale wote watakaofika hapa, wageni, watakuwa na nafasi murwa kabisa ya kufika hapa, na wanavyosema kwamba mwenyeji ama mgeni njoo mwenyeji apone. Japo kwamba marehemu Kibaki si mgeni hapa, lakini wageni watakaofika hapa kuomboleza kifo chake na kushiriki katika safari yake ya mwisho, basi watafanya wenyeji wa hapa kufaidika na yale ambayo tumesema kwamba ni sura mpya ya eneo bunge la Othaya, haswa katika sehemu zote atakapopitia ama utakapopitia mwili wake Rais mstaafu Emilio Mwai Kibaki. Kwa hivyo hivyo ndivyo hali ilivyo, na pia tuarifiwa kwamba kuna afisi za CDF ambako kitabu kile cha kutia tu rambirambi zako, Mkenya yeyote anayetaka aliyeko hapa katika eneo bunge la Othaya ama maeneo bunge yaliyo hapa karibu, wanaarifiwa kwamba wanaweza kutembea hadi katika afisi za CDF eneo bunge la Othaya na kuweka na kuandika rambirambi zao katika kitabu hicho, ambayo baada ya shughuli hii nzima itawasilishwa kwa familia kuwa baadhi ya kumbukumbu katika familia hiyo ya Rais mstaafu Emilio Mwai Kibaki.